Uchumi wa kisasa, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa familia, uchumi wa halmashauri yetu. Na kwa namna ambavyo serikali hii, chama chetu kimejipanga kukuielekeza serikali ya awamu ya sita katika muhula wake wa pili, ni kuhakikisha kupitia fursa mbalimbali. Ilani imeahidi ujenzi wa bandari mpya. Tumpigie makofi mama yetu. Ameingia madarakani tarehe 26 mwezi wa 6 2021, miezi mitatu tangu ameingia madarakani, alipoitisha kikao na wahariri wa vyombo vya habari, akazungumza dhamira yake ya kufufua mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Bagamoyo oye! Bandari itachochea uchumi wa taifa, lakini uchumi ndani ya wilaya yetu. Bandari italeta ajira. Wakandarasi watakaofanya kazi ya ujenzi wa bandari wataleta ajira, lakini bandari inaenda kufungamanishwa na eneo la viwanda EPZA. Zinga oye! Lakini bandari inaenda kufungamanishwa na maendeleo ya miundombinu, ujenzi wa barabara ya Makofia Mlandizi. Piga makofi kwa Mama Samia. Bandari inakwenda kufungamanishwa, tutakuja kuona reli ya kisasa, kipande cha kuleta mizigo kutoka bandari ya kavu ya Kwala mpaka bandari ya Bagamoyo. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini kwa hapa jimboni kwetu, uchumi huu unakwenda kufungamanishwa na ukarabati wa stendi yetu, ujenzi wa stendi mpya ya mkoa. Lakini kana kwamba haitoshi, majengo la ghorofa la biashara litajengwa kata ya Dunda, jengo la biashara Magomeni na soko la Udindivu Mapinga. Mapinga oye! Dunda oye! Lakini sambamba na hilo, kipaumbele cha pili ni kuongeza fursa za ajira za vijana. Ilani kupitia siku 100 za Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kujenga kongani ya viwanda kila wilaya, lakini kipekee kwa wilaya yetu hapa, mama ameahidi kupitia ilani ujenzi wa chuo cha VETA kwenye kata ya Fukayosi. Lakini kana kwamba haitoshi, katika swala zima la kuwawezesha vijana kuendelea kwa uwezeshaji wa makundi kupitia mikopo ya halmashauri, kupitia fursa bilioni 200 za mama ndani ya siku 100. Piga makofi kwa Mama Samia. Samia oye! Lakini kupitia ilani kutakuwa na vituo vya uwezeshaji kiuchumi. Lengo la tatu, kipaumbele cha tatu cha ilani yetu ni kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Na hapa naomba niwashawishi kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kipaumbele hiki siku 100. Mama ameahidi siku 100 makundi yafuatayo: wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, CCM oye, na wazee kupata matibabu ya bure. Piga makofi kwa mama yake. Nani kama Mama Samia? Nataka niseme kipaumbele hiki kinatekelezeka. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti. Bajeti tuliyomalizia imeainisha vyanzo vya mapato. Kila anayesafiri na SGR anachangia shilingi 500 kwenye mfuko wa bima ya afya ya taifa. Kila anayesafiri kwa ndege anachangia 1000 kwa ajili ya mfuko wa kudhibiti ukimwi na mfuko wa bima ya afya kwa wote. Lakini serikali imependekeza tozo la shilingi 10 tu kwa mafuta ya taa, petroli na dizeli, zote zinakwenda kuchangia mfuko wa kupambana na ukimwi na bima ya afya kwa wote. Nataka niseme tunaye rais mbunifu, tunaye mgombea mbunifu, mgombea anayejali maslahi ya Watanzania. Wale ambao watakuwa na kipato kidogo, nataka niwathibitishie ili inawezekana. Mimi kama mwakilishi wenu, kazi yangu itakuwa kufuatilia namna gani mnapata huduma hii, na kwa kuanzia ndani ya ofisi ya mbunge nitaajiri kijana aliyesomea masuala ya afya ili kufuatilia utekelezaji wa jambo hili. Pia michezo, na hapa kuna timu za rede.
Demokrasia. Na hapa, na ndio maana nampongeza mwenyekiti wetu wa chama, mgombea wetu wa urais ameonyesha ukomavu. Mazingira ya uchaguzi ya 2025 yameboreshwa zaidi. Wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yetu wametutendea haki katika zoezi la kuchukua fomu, kurejesha, kututeua. Na hapa kuna vyama zaidi ya 8 vinagombea na mimi Chama cha Mapinduzi, na waahidi kampeni za ustaarabu kama tulivyoainishwa kwenye sheria ya urais, wabunge na madiwani. Nataka niwaambie Mama Samia ni mama wa mageuzi, rais wa kwanza aliyeleta sheria 3 za uchaguzi kwa mpigo.